Wanawazidi nini Yanga mpaka wanafunga hivi mfululizo
Kwanza wanatuzidi nje ya uwanja, pili quality ya wachezaji, na pili na tatu viongozi wao wako makini sana katika umoja.
kuliko viongozi wenu?
Ndio.
Tufafanulie kidogo, wamewazidi wapi viongozi wa Yanga kuwazidi wa Simba kwenye umakini?
Yaani mimi naweza kusema kwamba tunachukulia mfano ile tarehe 15. Tarehe 15 bodi na TFF walishatangaza kwamba mechi inaenda kuchezwa tarehe ngapi? 15. Viongozi, mashabiki, wazee wote wa Yanga walikuwa kitu hichi kitu kimoja. Haikuchezwa ile mechi mpaka rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kaingilia kati, mechi ichezwe tarehe ngapi? Tarehe 20 ngapi? 25. Umeona? Mimi naweza kusema kwamba viongozi wetu sisi kwanza wanatukosea sisi mashabiki. Pili, ulikataa kucheza dabi tarehe 8. Eti kisa ulizuiliwa na mabodyguard wapi? Getini. Kufanya mazoezi ndani. Haya, mbona jana wajaja kufanya mazoezi? Wanaleta leo timu sijui saa ngapi? Wanatoa taarifa sijui saa 5 sijui saa ngapi kwamba tunacheza. Kwa hiyo walichokimbia tarehe 8 ni nini? Na leo walichokifanya ni kitu gani? Kwa hiyo kumbe hawa wanajijua kabisa hawawezi kumfunga Yanga. Yaani hatuwezi kumfunga Yanga. Na ndio maana hichi kinatokea. Sisi tunateseka sana kwa kweli.
Sasa wapi waboreshe kwa msimu ujao kikosi chenu cha Simba, waboreshe maeneo gani labda?
Kwanza watafute wachezaji wenye quality. So mchezaji yupo huko benchi huko unaenda kumchukua. Mchezaji huko ana injury zake unaenda kumchukua. Watafute wachezaji ambao wao wana quality. Sasa hivi mpira wetu wa Tanzania umekuwa. Wewe umeona dabi imechezeshwa na marefa kutoka wapi? Misri. Umeona? Kwa hiyo inabidi wajirekebishe kwa kweli. Haya maisha sisi tumeshayachoka. Sisi wengine tulikuwa wanene zaidi ya hapa. Kila siku tunazidi kupungua huko mtaani, jinsi tunavyonyanyasika.
Simba inakufanya unapungua.
Yaani kwanza sio tunanyanyasika, pili tunagombana tunagombana. Shabiki wa Yanga anakuja anakutania, anakutania, yani anakujaza, anakujaza mpaka unajazika, unaanzisha ugomvi.
Sawa, hapo hapo kwenye kugombana na mashabiki wa Yanga, tunajua wewe mume wako ni shabiki wa Yanga. Vipi leo mtataniana? Hali itakuwaje nyumbani?
Mimi na huyu wala tunaga mambo ya ugomvi eti kusukutaniana mpaka tupigane. Haka hapa tu nimefungwa kama hivi tunaongea, hamna mtu kumkasirika mwenzio wala hamna kunicheka. Yaani tu yeye mimi ninachokiongea mimi, yeye huwa anasema wewe unaongea ukweli. Sina ushabiki wa kusema kuitetea timu. Mimi timu ikifanya vibaya naisema vibaya, ikifanya vizuri na isifie imefanya vizuri. Kwa hiyo sisi ushabiki wetu sio hivyo.